Sasa kama tumejua hivyo, kuna vitu ambavyo ni hatarishi. Awi awi awa. Okay, sasa kuna vitu ambavyo vinakuwa ni hatarishi. Kwa mfano, huyo mgonjwa tumesema anaweza kawa anatapika au kuharisha. Tunaelewana? Sasa endapo ukagusa kinyesi cha mgonjwa, matapishi ya mgonjwa, jasho la mgonjwa, sawa, mate mate ya mgonjwa, tunaelewana? Hivyo vitu vyote haya ni majimaji ambayo yanatoka kwenye mwili wa binadamu. Sasa kama ni mgonjwa wa Marburg, hivyo vyote vinaweza vikamwambukiza mtu mwingine. Tunaelewana eh? Tunaelewana? Lakini pia chombo alichokitumia, hebu nyosha juu, si mna vikombe? Hebu nyosha juu vikombe vyenu. Haya, unaona hicho kikombe? Endapo mgonjwa atakitumia, mgonjwa mwenye ugonjwa wa Marburg akikitumia na wewe ukakitumia bila kukiosha, ni rahisi anaweza akakuambukiza pia. Tunaelewana? Sahani ambayo ameitumia anaweza kaambukiza pia. Kijiko alichotumia anaweza akakuambukiza, sawa eh? Lakini pia kuna sehemu ambazo analala kwenye godoro au matandiko, nguo ambazo mgonjwa ametapikia pale au pale kitandani alipolala, kama matemate au majimaji yameangukia pale, yanaweza yakaambukiza pia. Tunaelewana eh? Mmenielewa?